Naam, na mara hii ni jijini Dar es Salaam ambapo kufuatia kupanda kwa gharama za bidhaa za vyakula, wananchi katika jiji hilo wametoa maoni yao kutokana na hali hiyo. Edvesta Tarimo na taarifa zaidi.
Tumaini Televisheni imepita baadhi ya maeneo katika jiji la Dar es Salaam na kuzungumza na wananchi kufuatia kauli iliyotolewa na serikali juu ya upatikanaji wa chakula.
Kwa hiyo kama waziri au serikali imesema kwamba kuna chakula cha kutosha, wao labda wamejiridhisha na wameona kwamba chakula cha kutosha kipo. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu sijui chochote kinachofanyika zaidi ya kwenda kazini mimi na kurudi hapa, sijui mikoani huko kuna nini, sijui kinachotendeka, wao wanafahamu. Kwa hiyo kama wamesema, nafikiri tuwasikilize wao waliposema na tuangalie mwenendo unavyokwenda.
Mazao yamepanda bei. Ukienda ukikuta nyanya unakuta labda boksi 50,000, ukija kuuza hela haifiki. Sijui, yani vitu vimepanda bei. Alafu na hii kusema sijui hatutakufa njaa, tuna hali mbaya. Yani hali ni mbaya kabisa, mbaya kabisa. Chakula kimepanda bei, mchele sasa hivi 3,000, 3,500, alafu hela hakuna. Sasa bora kama hela ingekuwepo, hela hakuna, alafu vitu vimepanda bei. Watu sasa hivi wanakula mlo mmoja tu. Kwa hiyo hali ni mbaya kabisa. Hii wanasema sijui watadhibiti sijui nini. Yani haitawezekana, labda walete chakula. Watadhibiti nini sasa? Sababu hamna chakula, alafu hela hakuna, vitu vinavyokuja vichache vimepanda bei. Kwa hiyo hali ni mbaya kabisa, yani hali ni mbaya. Tunamwambia mama hali ni mbaya, hela hamna kabisa mtaani, chakula bei kubwa.
Kweli kwa hali ya vyakula, vyakula vipo juu sana. Kwa hiyo kauli tumeisikia kwamba wananchi hawatakufa kwa njaa, hawatafanya nini, lakini sasa tunaangalia wafanyabiashara na wafanyabiashara wamechukua hivi vyakula kwa gharama. Kwa hiyo kuvirudisha kuuza kwa bei wanayotaka ya serikali haitowezekana. Kwa hiyo tunaomba rais wetu, watu wote wengine watusaidie, kwa sababu vyakula vipo juu sana na kuna wananchi wa hali ya chini wanaumia kuhusu hivi vyakula vipo juu sana. Na ushauri wangu huo wa Tanzania waendelee kutusaidia ili chakula kishuke.
Ni wito wako huu ni upi kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali tu waangalie hili jambo, kwa sababu wamesema vyakula kweli vitashuka bei, chakula kipo kingi, lakini sasa tunaenda naendelea kuzidi, haikipungui huku mtaani bado wanauza kwa bei ile ya juu. Kwa hiyo tunaomba tuangalie kwa namna tofauti.
Tunaomba Mama Samia tuweze kutuangalia kwa hili huko tunakoenda, yani huko tuniko kwa nyuma kidogo biashara ilikuwa tofauti na hapa tunakoenda. Maana kwa huu mwaka 2022 kidogo mwaka umekuwa umeonyesha yani ratiba tofauti za kazi. Maana ni kazi kila kukicha vitu vinapanda bei. Yani si wenyewe tufanya kushangaa, ila ni watu wengi sana wamefunga store kutokana na vitu kupanda bei. Hapa katikati mafuta yalipanda bei. Kwa hiyo mwaka 2022 huu kidogo mwaka umekuwa ni una changamoto. Kwa hiyo tukawa tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan tuangalie kwa sisi wafanyabiashara huko wadogo wadogo, ili kususa tuwasaidie na wengine na wale ya chini. Kwa hiyo sisi kuuza vitu bei hivi, kwa hiyo wale ya chini watajua sisi tunawauzia kupata hela au kumkomoa mtu. Hapana, jinsi tunavyonunua na sisi ndio jinsi tunavyouza.
Serikali kupitia Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, wakati akihutubia wananchi wa wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma Novemba 22 mwaka huu, alisema halmashauri zenye changamoto ya uhaba wa chakula na bei kuwa juu, serikali itafungua duka la bidhaa za chakula na kuwauzia wananchi kwa bei ya chini. Edvista Tarimo, Tumaini Habari.